Ni watu wanaoishi dunia nyingine pekee ndio wanaweza kuelewa nini maana ya huo wimbo. Kama hauishi dunia tunayoishi sisi wengine, huwezi kuelewa. Happy to see you. Pigeni makofi engineer hapa. Wow, safi sana. All the way from Dar es Salaam kwa ajili ya ibada. Nilikuwa nataka nikufundishe kitu kinaitwa crazy faith. Imani ambayo ukiwa nayo na uwezo ukafanya mavitu ya kushangaza watu wasikuelewe kwenye maisha yako. Lakini nimewaza nikikufundisha crazy faith alafu hufahamu sifa za aliyeko ndani yako, kuna sehemu utakwama. Nilikuwa naongea na Frank na Asheri jana usiku, nikamwambia kuna vitu hatuwezi kufundisha kwa sababu hata ukifundisha watu watahitaji evidence kutoka kwenye neno au reference. Sasa kwa sababu havina reference, watu wataona kama ni story. Walikuwa wananiuliza mbona ufundishi kuhusu malaika? Nikamwambia malaika wapo tu automatic. Yaani ukishaokoka tu issue ya malaika ni kawaida, wapo tu. Yaani ujue usijue, malaika wapo. Yaani hauhitaji kujua kwamba hivi malaika wapo au hawapo, hivi wako wapi, huhitaji kujua. Ukishaokoka tu malaika wako. Na kazi yao anaijua wao kuliko wewe unavyojua. Yaani malaika yuko punctual kwenye kutimiza wajibu wake kuliko hata wewe unavyotaka. Hakuna maombi yanayotakiwa kuomba malaika akusaidie, hayapo. Bwana tuma malaika zako, ni maombi madhaifu kwa watoto wachanga. Mtu anayemjua Mungu hahitaji kuomba malaika kwa sababu tayari ukiokoka tu tayari wamekuwa assigned, wamepangwa kutimiza wajibu wao kwenye maisha yako. Si ni sawa? Nikawapa mfano mmoja, nikamwambia hivyo Mama Samia, rais wa Tanzania, akiwa anatokea Dar es Salaam kuja Morogoro, anapiga simu kwa RTO kwamba jamani nakuja, niko Msamvu, pangeni basi, pangeni jeshi nakuja. Mama Samia anafanya hivyo? Yaani yeye anasema tu natoka Morogoro, natoka Dar es Salaam naenda Morogoro basi. Baada ya hapo protocol inapangwa, inakuwa automatic iko hapo. Akifika Kinguluwila hapigi simu, jamani ndio tunakaribia, ameshajipanga. Mama Samia anafanya hivyo automatic, watu wanajua wajibu wao. The same na how angels operates. Wanajua wajibu wao kwamba wewe ukishasajiliwa tu ni mwana wa Mungu, ni kama umepewa NIDA. So tayari angel anakuwa assigned. Ninyi ni jukumu lenu ni kumlinda huyu jamaa kwenye nyakati zake zote za usiku, za akitembea, akiwa kazini, akiwa na chombo cha moto, akiwa popote. So wanajuana namna ya kupishana wao wenyewe, huhitaji kuwaomba kwa sababu tayari automatic wanashakuwa assigned. So ukimwona mtu anasema Baba, katika jina la Yesu naomba malaika zako e Bwana waende mbele yangu, usimshangae. Jibu lake ni jepesi kwamba bado ni mtoto sana kwenye mambo ya kiroho, mtoto sana, kwa sababu malaika wenyewe wanakushangaa, unatuombaje wakati tupo, wewe tu ndio hutuoni, lakini tuko hapa. Si sawa eh? Tuko hapa. Sasa moja ya vitu ambavyo ni vigumu sana kufundisha ni pamoja na hivyo. Kwa mfano, jana nikamwambia kuna namna ya kuweza kukikimbia kifo. Yaani usife mpaka wakati utakapofika wa Mungu mwenyewe kuja kuchukua kanisa. Upo. Na nikawapa mbinu, nikamwambia mbinu ya kwanza kabisa kama unataka ku escape death, usife. So unaona kama hivi ninavyoongea, kuna mtu anasema haiwezekani usife. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mifumo ya dunia imekuaminisha kuhusu kufa sana, kiwango ambacho hata ukisikia unaweza ukaishi bila kufa. Yaani huwezi kuelewa kwa sababu dunia umeimeza mno kwamba lazima nife, kila kilichoumbwa alizaliwa na mwanamke lazima kife. Nitakuuliza swali moja, Elia alizaliwa hajazaliwa? Mbona hakufa? Na Elia na mama, Elia hajazuka, Elia na ukoo. Lakini mbona hakufa? Mbona hakufa? Kuna mtu mmoja nafahamu mtu mmoja aliye, Biblia inasema Henoko, kwa kule kumpenda kwake Mungu hakuwako. Yaani jamaa ghafla hakuwako. Henoko ana ukoo wakina Methuselah, si ndio? Ukoo upo, lakini jamaa hakuonja mauti. So kuna uwezekano wa kuishi duniani hapa na kifo usikijue, uwezekano huo upo. Lakini ukiambiwa hivi hata wewe mwenyewe unasema hamna, kola one day itaniita. Kama sio kola wapi? Makaburi ya hapa Youth Mission. Yaani huamini kama unaweza ukaishi bila kufa na Yesu akarudi mkaondoka. Huamini. Kwa sababu dunia umekuingia mno kiwango ambacho mwenyewe yani unaona hizi ni story tu. Aliongea Pastor Chris akasema the reason why people they don't believe that they can live without dying, it's because they have come to the level of understanding worldly stuffs more than spiritual matters. Yaani watu wameelewa udunia sana, udunia umejaa. Na ndio maana mtumishi anakuambia majaribu ni kawaida. Ni kweli ni kawaida kwa wanadamu. Lakini kuna level ukifika sio mwanadamu tena. Kwako sio kawaida, hakuna majaribu. Mungu hajawahi kujaribiwa. Mungu Hajawahi kujaribiwa. Yesu alijaribiwa baada ya kuuvika mwili akaitwa mwanadamu. Ushiko unasema Mungu anasema kisha wakanijaribu. Mungu amesema nijaribuni kwa njia hiyo. Yaani sio mnijaribu mimi mniingize kwenye jaribu. No. Ninyi si mnataka kunijua mimi ni nani? Hebu ifanyeni hivi muone uwezo wangu. So kuna uwezekano wa kuishi duniani hapa hamna kuzeeka, hakuna kuexpire, hakuna kufa. Yesu anarudi, naondoka. Sasa moja ya kanuni ambayo ni ngumu, najua huiwezi, ya kuweza kuishi bila kufa ni pale unapoishi nje ya mifumo yote ya duniani. Hii ni nini? Hii unaachana nayo, usiijue. Sahau kuhusu simu, sahau kuhusu siku, sahau kuhusu ukoo wako, sahau kuhusu ndugu zako, sahau kuhusu kila kitu kinachoitwa mambo ya duniani hapa. Sahau kuhusu hela, sahau kuhusu nani anaongoza nchi, sahau kila kitu. Usiishi tena duniani hapa. Usijue leo ni siku gani, usijue leo Jumatano, usijue leo ni mwaka gani. Ishi maisha yako, simu achana nayo. Wawepo watu tu ambao wana uwezo kukufuata ulipo, wakakuchukua wakakuleta hapa, ukahudumia watu, ukamaliza, ukitoka hapo wanakurudisha sehemu, wanakuacha hapo. Hakuna TV, hakuna taarifa habari, hakuna YouTube, hakuna TikTok, hakuna ni mtumishi gani na trend mjini, hakuna hivyo. Hivyo unavisahau. Yaani wewe unaishi kwa sababu una pumzi uhai, lakini huna unachojua kuhusu dunia. Nguo za kuvaa hivyo unaletewa tu, unavaa. Wewe unaweza ukavaa nguo ambayo ni fashion town, lakini huna taarifa kwa sababu huna unachojua. Si ni sawa? Yaani kiwango hicho kikifikia, kifo kina kuescape chenyewe. Kwa sababu kifo kiko under time limit. Ndio maana tunasema kuzaliwa 1992, kufa 2026. Si ni sawa? Sasa wewe hujui leo ni siku gani. Kifo kinakupoteza kwenye hesabu zake, kwa sababu kifo kinahesabu time. Oya, tumeambiwa usivuke hapa. Kifo tumeambiwa usivuke hapa. Sasa wewe kwenye majira haupatikani. Kifo kikija hakikukuti kwenye saa 6. Wewe kwako hana saa 6, huna saa. Hivi kinachofanya uamke uende kazini ni nini? Ni muda. Kwamba leo ni asubuhi inatakiwa niende kazini, si ndio? Kinachofanya useme ni muda wa kulala ni nini? Ni muda. So imagine unaishi nje ya muda. Unaweza ukalala saa 6 mchana. Wewe una time kwa sababu kuna sehemu wewe upo. Huoni magari, huoni chochote. Unajua tu kwamba ni watu wewe amenichukua, unapelekwa mzee, mic hii hapa, watu hawa, hudumia, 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 hudumia. Ukimaliza mzee, twende, wewe unaondoka. Kifo hakiwezi kukunusa hata siku moja. Point ya kwanza. Point ya pili, utakapoweza kuondoa hofu. Hapo tulipo wote tuna ile Mungu ni mwema, nitashinda, nijapopita katika uvuli wa mauti sitaogopa. Tunakiri hivyo, lakini kweli hatuogopi. Unaona hii feni hapa inafanya wa wa wa. Ikiachia kidogo hapa bawa moja, wote wengine mama yangu we. Wengine, kuna wengine wanatamani hata kutokea kwenye madirisha, lakini muda si mchache walisemaje? Sitaogopa mabaya. Baya hili hapa, wanaanza kukimbia. Hata mimi sisi kusema njoo nimalizie, no, na mimi nitatafuta namna yangu. Kwa sababu gani? Udunia bado upo huko. So kuna kiwango kikifika unakufa mwilini. Na ndio maana Biblia inasema, Paulo anasema nakufa kila siku. Sasa unakufa kila siku wakati tunakuona uko hai. Anasema nakufa kila siku. Paulo anasema nakufa kila siku. Wakorintho wa pili nadhani 31, 15:31 kule. Anasema nakufa kila siku, I die daily. Anakufaje kila siku? Maana yake kila siku yeye hana anachotamani kujua kuhusu dunia. Anafika point Paulo anasema si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Mpaka anafika point ya kusema si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Point yake kubwa ni kwamba sina time na mambo ya duniani tena, kwa sababu siishi tena mimi, ni Kristo. Sasa Kristo ana haja na smartphone? Kristo ana haja na kujua ni basi gani mjini limetoka, Abuni ametoa mabasi mapya. Kristo ana time. Kristo yuko busy hapa kutimiza kusudi la Mungu. So utakapofika level ya kuwa hofu, hofu isikusumbue. Yaani hata kama unajua kuna kifo, hujali kwa sababu unajua ni mwili ndo unakufa, mimi nitabaki. Si ndio? Mwili ndo unakufa ila mimi nitabaki. Ukiwa na hii namna una uwezo wa kufanya mavitu. Ukimwi si kitu kwako. Kansa si kitu kwako. Kwa nini sasa hivi ukiambiwa kuna mtu kwenye chumba anaumwa kichwa, kuna mtu kwenye chumba ana kansa. Mtumishi wa Mungu tunaomba uende ukatoe huduma. Hivi unachagua wapi? Kuna kichwa, kuna kansa, unachagua wapi? Kichwa. Wewe? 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 Kichwa wewe? Wewe? Wewe?
Wewe huendi popote. Kwenye kichwa huendi, kwenye kansa huendi. Wewe kichwa. Kwa nini kichwa wote? Kwa sababu it seems very easy to heal. Ni rahisi kupona. Baba, katika jina la Yesu, maumivu ya kichwa ondoka ndani ya mtu huyu. Ghafla maumivu yanaondoka. So una imani na kuambia kwamba una uwezo wa kuombea maumivu ya kichwa yakatoka, lakini una imani na kuambia una uwezo wa kuombea kansa ikatoka. Hiyo tofauti unayoiona huku ndani kwamba kansa ni mziki, ipo kwa sababu kuna kitu kinaitwa hofu. Hofu ikiondoka, magonjwa yote kwako ni magonjwa. Haya majina haya yako wapi? Duniani. Kansa iko duniani, HIV iko duniani, lakini kuna level ya maturity ukiwa nayo yote, HIV, cancer, pressure, magonjwa yote yanakuwa ni nini? Magonjwa. Ndio maana Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, alafu imesemaje? Nao watapata afya. Hajasema juu ya wenye vichwa tu, wenye kansa hawa fungeni kwanza. Magonjwa yote yanaweza kaondoka kwa kuweka nini? Basi. So level ya kufanya mavitu ambayo dunia haiwezi kuelewa. Ya kwanza hii, toka kwenye mifumo ya dunia. Smartphone hizi tupa. Nilikuwa namwambia Sheri, simu yangu toka maandamano mpaka leo haijaingia line. Hii haijaingia line. So nikiwa kwenye mambo yangu binafsi na Mungu, hii inakuwa pending, nabaki na hii. Haina line, so sitegemei kupokea message yoyote. Ninachofanya hapo ni kusikiza mafundisho ambayo tayari nimeyadownload na kusaidia mimi mwenyewe kusafiri rohoni. Wewe sasa, kuna mtu simu ikiisha charge anaumwa. Hana bando anaumwa. Kuna mtu mmoja yupo katikati yetu hapa, sitamtaja jina, mseme akasema ni Mama G. Akasema toka internet wakati sina raha, nimekuwa mpweke sana. Najiuliza, toka internet wakati unakuwa mpweke huna raha. Maana raha yako inafungwa na nini? Na internet. Jamani, mbona nimesema Mama G, mmemwangalia sifika, tuna Mama G wengi. Huyu pia Mama G, wewe Mama G. Si ndio? Mbona wote mmemwangalia sifika? Sifika ni wewe nini? Si ndio? Toka internet ikatwe sina raha, nimekuwa mpweke sana. Hii inakuambia nini? Furaha ya huyo mtu ipo kwenye nini? Alafu na raha yake ipo kwenye internet. Mimi nikamwambia Sheri, toka internet imekatwa, nimekuwa na muda vizuri sana na Mungu. Kwa nini? Sipokei simu, sipokei messages. Huu ukimya huu unaoendelea, sijui mitandaoni pakoje. Napata muda wa kuascend. Napata muda wa kuascend. Sasa ukiingia kwenye hizo realms, muda kwako sio issue. Internet hakuna tena. Wewe unachojua ni kuhusu Zion inasemaje. Ndio maana ukitokea hivyo namwambia Mungu ameniambia 1 2 3. Haupindishi, ndivyo. Kwa sababu hii hujaipatia hapa, kuna sehemu ulikuwepo. Si ni sawa? Biblia inatueleza kwa habari ya wanawake waliotembea na Mungu kwa viwango vikubwa. Leo hii wako wapi? Wanawake wanaotazamiwa kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa wako busy kwenye vioo, wanapiga makeup. Wako busy kuwatengeneza kucha, wanatengeneza urembo. Wako busy masaluni, wanajitengeneza vizuri. Wako busy wanatengeneza shape. Mungu anasubiria wapande viwango fulani wakatumike huko, wakalea watoto wao kwenye viwango fulani. Wao wako busy kuweka lip shadow, sijui lip shade, lip nini sijui. Wako busy namna hiyo. So ukimtokea ukimwambia dada mbingu zinakuhitaji huku. Anatamani kweli mbingu atumike na mbingu, lakini anaangalia fashion huku nje. Watu huwa wanavaje siku hizi? Nini kinamfanya anakuwa hivyo? Time. Hivi nilivyovaa ni vya kizamani. Na rafiki yangu mmoja ukimwambia njoo sehemu fulani, akwambia nilivyovaa siwezi kuja hapo. Kwa nini? Time, kwamba mavazi haya sio ya kwenda hapo. Lakini hebu imagine ungekuwa unaishi nje ya muda, hujui nani amevaaje. So ukitokea umetokea namna hii. Sio kama unaelewa. So tunatamani kutembea na Mungu, kufanya maajabu makubwa duniani, lakini tunalimitiwa na udunia mwingi. Dunia inakulimit vibaya mno. Unatamani kusonga mbele. Kuna time mwili unakuambia mzee, unafunga sana bwana, hebu kidogo pata kidogo, vidonda vya tumbo vitakusumbua. Kuna remu ukiishi vidonda vya tumbo havipo. Hakuna kitu kinaitwa vidonda vya tumbo, hakipo. Hakipo. Paulo ameshakuambia sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Vidonda vya tumbo atavisikiaje sasa wakati yeye hayupo, yeye haishi tena? So unamwambiaje Paulo kuna vidonda vya tumbo wakati yeye haishi? So manake Paulo akilalamika naumwa vidonda vya tumbo, anatuambia Kristo anaumwa vidonda vya tumbo, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kristo haumwi. Sio kama unaelewa mtumishi. Sasa tukiwafundisha kama vitu ni kama tunaota ndoto. Ndoto. Nikamwambia Sheri, kuna shuhuda ukisimulia watu wanaweza akasema unatunga kwa sababu hazina reference.
One time niko natokea Moshi na kimbiza gari balaa. Niko na gari moja inaitwa Cresta, nilikuwa nasema ngoja nione ladha yake. Ukifikisha 180 ipoje? Niko katika speed ya 180 nakaribia kuimaliza mshahara, nakaribia hivi. Ghafla na cheki hivi. Kutokea hapa kuja chini, mtu amekaa hapo huku sioni, ananiambia acha ujinga, punguza speed. Unasubiriwa na taifa. Sasa mwambie mtu malaika alinitokea kaniambia punguza speed. Atakuelewa? Ulipiga picha ukamtumia? Hawezi kuelewa, lakini wewe uliyetokewa you understand. Unajua. Si ndio? Kuna shuhuda ambazo tunazo sisi watu wa Mungu ambazo tukiwasimulia watu wa duniani kwao wao ni maajabu, hayawezekani. Mwanadamu wa kawaida umwambie hivi, nimeenda kwa mganga akanisaidia nikapata kazi, atakuelewa. Mwambie nilifunga na kuomba Mungu akanipa kazi. Kwake ni ngumu sana kuelewa, itamchukua muda kuelewa. Lakini kwa mganga chapu tu. Kwa nini? Dunia umetujaa. Sasa nataka nikufundishe kwa habari ya nini? Umilele ndani yako. Hii inaweza kukupa concept kidogo tu kwamba kumbe nina umilele alafu naishi kawaida tu namna hii. Itakupa concept, kapicha fulani. Kuna watu wanaitwa waangalizi na kuna watu wanaitwa walinzi. Waangalizi na walinzi. Mungu ameweka hawa watu makusudi kabisa, kila mtu kwa kusudi lake. Sasa mimi hapa nitawasema, sitaogopa kwa sababu hamnilipi, sitaonea aibu. Na ukijijua huko hapo, jiambie tu nitabadilika. Kimya kimya tu jiambie tu nitabadilika. Kuna watu wanaitwa waangalizi na kuna watu wanaitwa walinzi. Ni muhimu kuwafahamu hawa watu. Kwa Kiingereza tunawaita watchers and gatekeepers. Watchers ni watu gani kwa Kiswahili? Waangalizi. Alafu gatekeepers, walinzi. Mungu ameweka hawa watu makusudi ili mambo ya kiroho yaweze kwenda. Mambo ya kiroho yanakuwa magumu kwenda kwa sababu ya hawa watu kuto kutimiza wajibu wao vizuri. Kila sehemu ambako Mungu anataka kutawala, haweki tu wahubiri peke yake, haweki walimu wa neno peke yake. Moja ya watu ambao Mungu anaweka ni hawa waitwao waangalizi na walinzi, watchers and gatekeepers. Majukumu ya watchers ni yapi? Watchers kazi yake ni moja, ananusa hatari kutokea mbali, alafu anapasa sauti, jamani itakuwa hivi, itakuwa hivi, msipofanya hivi itakuwa hivi. Ndio majukumu yao. Akiona uzinzi makanisani hawezi kunyamaza, atakuja atakemea. Kwa sababu ni nani? Ni watcher. Kazi yake ni kuangalia wapi pako sawa, anasema. So anaweza akawa hayupo kwenye hilo kanisa, yuko kwenye chumba chake huko, Mungu akampa ujumbe, tembea na ujumbe huu tu, atatembea nao. Kwa kipindi tulikuwa tukianzisha ujumbe hapa, unasikia Tanzania nzima watu wanaanza kufundisha. Na nasema kabisa, nafungulia mlango wa watu kufundisha kuhusu fungu la 10 nikiwa hapa Morogoro, alafu utaisikia duniani. Nasimama hapa nafundisha kanisa dogo hivi hivi, nafundisha kuhusu fungu la 10. Baada ya muda nasemaje? Nimeruhusu wengine wafundishe. Utasikia kila Jumapili fungu la 10 mitandaoni, fungu la 10. Nikinyamaza huku na huku amenyamaza. Why? I'm a watcher. So mimi ni watcher, napokea ujumbe huko na uleta hapa, unasambaa nchi nzima inazungumzia huo tu. So kazi ya mwangalizi ni nini? Ni kunusa hatari, ni kufunuliwa jambo na kuja kulizungumza. Kazi yake ni hiyo. Huyu mtu hahitaji ajulikane, hahitaji umaarufu, hahitaji maiki, anahitaji kukaa karibu na Mungu asikie, na akisikia anakuja alikoambiwa akaseme, anasema, akimaliza anaondoka zake. Hahitaji umtambue, umpigie makofi, umwalike kwenye makongamano, hahitaji. Huyo ni nani? Watcher, mwangalizi. Kuna watu ambao ni mawatcher, hawatambuliki na watu wengine, mpaka na wewe uwe na aina fulani ya kiwango ndo mtambue watcher. Kuna brother wetu mmoja anaitwa Epafra, kanisa lake mwenyewe halimtambui. Yaani Epafra ni mshirika katika kanisa, lakini kanisa lake halimtambui. Ilibidi mtu mwingine, our brother Apostle Paul, aje amtambulishe mshirika mwenzetu, aseme kaka yetu Epafra mpendwa, mhudumu pamoja na sisi, akiwa sirini huko akituombea. Tafsiri yake ni kwamba mambo yanaenda mjini kwa sababu ya Epafra ambaye ni nani? Ni watcher. Watcher ni nani? Yule ambaye anaona maovu na hanyamaza, anakemea. Kwake mauti haogopi, kwa sababu yeye kuishi kwake ni Kristo. So watcher anaweza akaja hapa, anajua kabisa ninyi mnashandarize, mnaimba vizuri, akaja akasema kanisa lote ni wazinzi. Mtamgeukia, we na upako wote huu. Jamaa yeye akiona kwa mfano kama mchungaji ni mzinzi, anajua kanisa lote, kwa sababu kama baba yenu ameoza anawalisha nini? So akija hapa ni kukemea uzinzi tupu, utamchukia kwa sababu sio mzinzi, ila yeye anakuambia wote ni wazinzi.
Tumefanya nini? Mnakunywa maziwa yaliyogoshiwa. Ni kazi ya nani hiyo? Watcher. Kwenye lugha nyepesi sana ya kawaida, nyewe mnawaita wainjilisti. Kwenye lugha nyepesi ya chini mnawaita wainjilisti. Ni nani ambaye akikemea maovu kwake ni sawa, watu washangai? Akikemea maovu ni nani? Ni mwinjilisti, si ndio? Kumbe hao kwenye ulimwengu wa roho ni mawocha, watu wazito. Yeye anashinda na platform kivile, sio ni mkutano mkubwa, yeye anatumwa tu, nenda Katavi. Ukifika Katavi piga ujumbe huu uchawi. So atapiga uchawi, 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 atakanyaga, kimaliza amepotea. Haumsikii tena. Na kuna mawochers wengine hautakuja kumuona. Akija huko katikati yetu ni mtu wa kawaida sana. Mchimbe rohoni, utaelewa uzito wake. Hawa mawatchers wamegawanyika pia, lazima uelewe. Kuna mawatchers wa kiuchumi, mawatchers wa kiuchumi, waangalizi wa kiuchumi. Kazi yao ni kusupport kazi ya Mungu. Hatujamgusia bado mtu anaitwa gatekeeper, tuko kwa watcher huyu hapa. So hawa waangalizi pia wamegawanyika. Kuna waangalizi kwenye eneo la uchumi. Mtumishi huyu kazi yake ni kuangalia ni wapi fedha inahitajika kwa ajili ya injili, anapeleka. Naye ni watcher. Hahitaji mic, hahitaji madhabahu. Yeye akijua unahubiri injili, umekwama wapi? Sehemu fulani, achukua fedha anakupa. Ni mwangalizi wa kimungu kwenye eneo gani? La uchumi. So upungufu wowote ukipatikana, yeye ndo nafasi yake ya kusolve. Huyo naye mnamuita mtumishi, lakini mbingu zinamtambua kama watcher kwenye eneo la uchumi. Achilia mbali wale ambao wakitaka kutoa wanakuja hapa mbele, Bwana Yesu asifiwe kanisa, haleluya, na wimbo Bwana umetutendea sisi twakushukuru, na waahidi 50,000, Mungu akinisaidia leo napunguza 10,000. Achana na hao, hao sio mawocha, hao ni wakereketwa wa injili. Anatamani kumtolea Mungu lakini uwezo ni mdogo, kwa hiyo ana support. Wote ni watu ambao tayari wamesha shiba, hela wanayo. Yeye shauku yake ni kuona kazi ya Mungu inaenda. Unakoma wapi? Akiona una kipawa ndani yako, unakoma wapi? Sina ukumbi, sina speaker, sina supporters. Unakwama wapi? Nataka hela shilingi ngapi uanze? Milioni 10 hii hapa, amepotea. Anafaidikaje? Usitaki kujua. Yeye ni eneo lake, ni watcher kwenye eneo la uchumi. Kazi yake ni kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda. Na tukikosa ma watchers kwenye ufalme wa Mungu, tutawalisha vitu vya ajabu, kwa sababu tutapewa na makahaba. Makahaba watasapoti injili, tutakuwa wazito kukemea uzinzi. Mimi siwezi kuwa na ujasiri kuja kukemea uzinzi wakati aliyenipa suti niliyovaa ni kahaba. Wewe Mkristo ambaye umeokoka umeshindwa kunipa suti, na mimi sio mfanya biashara. So nimetoka huko nilikotoka, suti niliyovaa nimepewa na nani? Na kahaba ndio amenivalisha. Nimemwombea mambo yake yaende, sijui ni mambo gani, sijui ni wateja wamepungua, nimemwombea amefanikiwa, analeta. Baba nashukuru, Mungu akubariki sana. Amenipa suti, suti ambayo amehongwa. Alafu mimi nimeivaa niko madhabahuni hapa natiririsha upako. Ufikirie kwamba eti nitatiririsha utukufu wa Mungu. Never. Nitaongea experience. Sio kama unaelewa vizuri. So tukikosa watu wenye fedha kwenye ufalme wa Mungu, msitegemee maajabu kwenye injili zetu, kwa sababu maajabu yatatokea wapi? Mike amenunua kahaba, kiatu kahaba, suti mlevi amenunua. Kama ni ukumbi wamelipia watu ambao wanafanya biashara haramu huko nje, tumewaombea mambo yao yakaenda, akaleta sadaka. So sadaka umeweka kwenye madhabahu, lakini sadaka ambayo imetoka kwenye uovu. Alafu nataka muone maajabu yanatiririka huko. Hakuna. Hii ni kwa sababu kuna watchers wamelala, wamesema wajibu wao. Kuna Mkristo ni la millions of money, lakini haliwezi kusupport kazi ya Mungu. Ila mwambie kuna mtumishi fulani ambaye ajabu ajabu yuko tayari kuweka hata mahela. Siku moja nimekaa kwenye hoteli moja hivi, jamaa ananiambia sasa hivi nimetoka kutuma milioni 100 kwa mtumishi fulani. Kwa mtumishi sasa, mimi mara mwisho kusikia akisema kama hujaokoka njoo mbele uokoke, sijawahi. Yaani hiyo mara ya mwisho sijawahi kusikia. Yeye kazi yake ni moja tu, njoo ushaini. Lakini jamaa ametoa milioni 100 ya kusupport na hataki hata kupiga simu, hataki hata kuonana naye. Unajua huyu jamaa ni nani? Ni watcher. Hapigi simu kwa mtumishi, hamwambii. Sio kama wewe ukituma 10,000 unapiga simu, mtumishi umeipata 10,000. Jamaa ametuma milioni 100, hapigi hata simu kuuliza imefika. Sio kama unaelewa vizuri. Lakini tuko sisi Wakristo leo ambao unatuma 20,000 kwenye simu ya mtumishi, unapiga na simu, Bwana Yesu asifiwe, nataka nihakikishe ni Nabii Dennis au ni msaidizi wake. Wewe kazi yako si ni kusupport injili, ndio. Namba umeona kwa nani? Kwa Nabii Dennis. Tuma, potea. Acha kazi ya Mungu iendelee. Kwa nini unapiga simu?
Yaani kwa sababu nataka kujua hivi sijapigwa kweli. Lakini kuna jamaa niliwocha, yani Mungu amemwita kwenye hilo eneo, anajua hii namba ya nani? Ya mtumishi fulani. Nikituma ile inaniandikia nani? Mwakambinda Shogododo, ndio huyo huyo. Hallelujah. So watchers kwenye eneo la uchumi ni muhimu ndani ya kanisa, kwa sababu hawa wanahakikisha kila kitu ndani ya kanisa wanakisimamia wao. Sasa hivi katika hali ya kawaida fedha ya injili imepewa na mtakatifu. Naogopaje kukemea ushoga? Naogopaje kukemea uzinzi na uasherati? Naogopaje kukemea madawa ya kulevya? Siwezi kuogopa, lakini nimepewa fedha na mwanasiasa. Ndio amenipa fedha na mwanasiasa. Mtumishi, Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema sana. Amenipa milioni 100 hizi hapa. Nimeziwekeza kwenye injili. Nimesikia huyu mwanasiasa alinipa hela, anafanya ujinga. Napata ujasiri wa kumkemea. Bati za kwake, mic ya kwake, tiles za kwake, madhabahu amenunua yeye, urembo kanisa ni yeye. Huo ujasiri wa kukemea unapata wapi? Sio kama unaelewa. Paulo anaomba, anasema tuombeeni tupate ujasiri wa kuinena kweli. Kuinena kweli kunahitaji ujasiri. Najua huwezi kunielewa kwa sababu ya utofauti wa mazingira tunayoishi rohoni, lakini wa rohoni wananielewa. Narudia tena, watchers ni watu ambao hawawezi kuona maovu wakanyamaza, lakini at the same time watchers kwenye upande wa uchumi hawawezi kuona uhitaji wakanyamaza. Yuko tayari akapambane akisha huo uhitaji anauondoa. Kazi yao kubwa hii ni kuhakikisha kila kitu kwenye ufalme wa Mungu kinaenda vizuri. Okay. Kuna wengine wanaitwa watchers, kazi yao ni moja tu, kuwaombea watumishi wa Mungu. Sehemu ya pili, mtu wa tatu ambaye ni watchers. Kuna watchers wale wa kukemea maovu, kazi yao ni kunusa hatari na kusema. Watchers aina ya kwanza. Watchers aina ya pili, ma watchers ya kwenye eneo la uchumi, kuhakikisha huduma inaenda vizuri, mtumishi hakwami popote, kanisa halikwami popote. Lakini kuna watcher aina ya tatu, hawa ambao kazi yao kubwa ni moja, ni kufanyaje? Kuombea watumishi wa Mungu. Sio lazima na ujiulize huko kwenye aina ipi ya watcher. Yeye huyu kazi yake ni moja tu, akuombee, na hata kupigia simu akuombea mtumishi na kuombea. Yeye anakuombea bila wewe kujua, anafunga na kuomba countless days, countless days. Siku ambazo zina idadi, anakuombea tu. Hahitaji kupigia simu, mtumishi na kuombea, songa mbele. No. So mnaona kuna hii injili kidogo inaenda, kuna watu wanajasiri kukemea uzinzi, uasherati, uovu, wanapata nafasi kidogo ya kukemea. Ni kwa sababu kuna watu ambao hawako sehemu nyewe mliopo. Kuna sehemu wako. Siku akiondoka sehemu walioko, na nyinyi mlioko hapa hamtakuwepo mliko. Najua hujanielewa, narudia. Hii injili nyepesi kidogo unayoiona, watu wanasimama kwa ujasiri na kukemea uovu, ni kwa sababu kuna watu kadhaa ambao bado wamesimama kuombea watumishi. Hii injili kidogo unayoiona hii ya watu kuhubiri kweli ya Mungu, sio kwa sababu ya uhubiri walionao, sio kwa sababu ya upako walionao. Hii injili unayoiona leo, kuna watu wana uwezo wa kusimama na kusema haki katika nchi ni muhimu. Watu wanaosimama na kusema uzinzi ni dhambi, uasherati ni dhambi, uovu hautafanya mtu aende mbinguni, ni kwa sababu ya watu wachache ambao wamejifungia mahali wakiombea watumishi. Narudia, siku hawa ambao leo hawapo madhabahuni, wako kwenye maeneo yao ya sirini. Wakitoka sirini wakija hapa, sisi tulioko hapa hatutakuwepo kwa sababu tutafanana na wao. So mimi nasimama hapa naongea na wewe, kuna mtu sehemu sijui ni mwanamke au ni mwanamume sijui, anaombea watumishi. Anaweza asitaje jina langu, lakini anasema Baba, katika jina la Yesu, kwenye taifa la Tanzania, Mungu jisazie watumishi ambao watainena kweli yako. Hahitaji hata kunijua mimi ni nani, yeye anaombea tu watumishi. So nikitaka kupinda kidogo hivi, maombi yake kule anasimama, najikuta nasema no, nanyosha. Nilikuwa namwambia Sherehe siku moja, utumishi ni gharama. Naweza nikaja hapa nasema uzinzi ni dhambi, kumbe najiongea mimi mwenyewe, ila nyinyi hamtajua kwa nini nasukuma huku ndani kutubia dhambi yangu. Sasa naitubia siri, naona haitoshi, nakuja kuikemea na hapa, kumbe najipiga mimi mwenyewe au najiponya mimi mwenyewe. Ni kwa sababu gani? Kuna watu huko wanaomba, Bwana, kama kuna kirusi chochote kimeingia ndani ya kanisa kinachotafuna nguvu yako ndani ya kanisa, nakiondoa katika jina la Yesu. So maombi yao ya sirini yanatufanya sisi tuweze kusonga mbele kwa ujasiri, kusonga mbele kwa ujasiri. Hawa hawahitaji maiki, hawahitaji madhabahu, hawahitaji sadaka. Kuna sehemu hapo anajua ratiba zake vizuri, nimtaje mtumishi saa ngapi. Na kuna wale ambao ni wazuri zaidi, wale ambao wanakujua jina lako. So akisimama anasema Baba, katika jina la Yesu, namleta Prophet Dennis. Wakati Prophet Dennis anawindwa sehemu, kuna mtego unamwinda pale mbele, kuna skendo iko pale mbele, Nabii Dennis hana time. Anaishi maisha yake tu, anachojua ni kusoma neno la Mungu aje afundishe. Kumbe kuna mtego huko pale mbele. Kuna mwanamke yuko sehemu ambayo ni kiteto ndani ndani sipajui, amepiga magoti, Baba katika jina la Yesu namleta mtumishi wako Bwana. Amechukua simu yake ameniweka pale. Huyo ni nani? Ni watcher. Kazi yake ni kuombea tu watumishi wasiumbe. So nimesema hivi, tupo hapa tulipo leo kwa sababu ya watu ambao hawako hapa tulipo sisi. Siku akitoka waaliko wakija hapa, sisi tulioko hapa tutakuwa hatupo na sisi hatuna maana, kwa sababu wote tunakuwa ni wazinzi. Ndio maana kuna makanisa ambayo mchungaji mzinzi, washirika wazinzi, mchungaji mlevi, washirika walevi. Mambo ni hovyo hovyo, hakuna neema. Unamtuhumuje huyu kama ni mzinzi wakati ni mzinzi? Sio kama unaelewa? Watcher kwenye eneo la uchumi, watcher kwenye eneo la kukemea maovu, watcher kwenye eneo la kuombea watumishi. Wewe ni nani? Wewe umeitwa kuwa nani? Tupo vizuri sana kwenye kuwasimanga watumishi wa Mungu kuliko kuwaombea. Leo hii ukisikia Nabii Dennis amenaswa mahali na uzinzi, tutashangilia kweli kweli. Mimi nilijua tu kijana mdogo hawezi kwenda mbali na Mungu. Bado kijana mdogo yule, tamaa bado lazima itamsumbua tu. Mimi nilikuwa najua hii mbio sio ya kawaida, kuna sehemu lazima atakwama. Lakini wangapi wanaosema kutuombea? Wangapi? Mawatchers wamelala, hawana time ya kutuombea tena, wenyewe wamechoka, kwa sababu kanisa ni kama limetekwa hivi. Mambo yanaendelea ni ya kawaida tu dunia mpaka kanisani, na sisi tuko busy tunatafuta trending. Na ndio mafundisho yetu ni ili umridhishe mwanamke, mwanaume mvalie hivi. Tunafundishia wapi? Kanisani, mahali ambapo msalaba ndio injili inatakiwa. Tuko busy kufundishana mvalie hivi, mvalie hivi, asubuhi akiamka jipitishe kabla hajaenda kazini, na watu wa makofi. Tokea pale useme watu wa Mungu, nimekuja kuwaeleza habari za Yesu. Yesu anahitaji tu watakatifu. Watu wote wanakushangaa namna hii. Hey. Utakatifu tena sahihi? Wakati mimi na danga langu hapa naliweka mjini, kodi ya nyumba ndo nalipa, unaniambiaje mambo ya utakatifu? Lakini badilisha twist kidogo, mwambie kuna nguo mpya imetoka, ukimvalia hawezi kukusahau. Watu wanashangilia balaa. Kwani unadhani madhabahu zinajaza kwa sababu gani? Furaha, faraja, kutiwa moyo. Hakuna injili yenye uzito tena, injili ya utukufu hakuna, kwa sababu mawatchers wamelala. Nani hapa anafunga na kuomba kwa ajili ya prophet kwamba mimi nimejitoa tu, sina 50,000 ya kutumia prophet kwenye injili, lakini mimi natoa siku 3 katika wiki, namtaja tu. Nani? Hakuna. Nazungumzia ni jukumu lako umejipa, ni wajibu wa kwako, ndio mwito wako. Hiyo ni kazi, anaitwa watcher. Yaani huyo hahitaji hata umuone wala hata kuambii. Yeye yuko busy somewhere, hakupigia hata simu. Katika wiki ana siku zake 3, ni kukutaja tu wewe. Lakini kesho taarifa habari itoke, yule nabii ajiitaye Nabii Dennis Tanzania anaswa na mrembo maeneo ya Sinza. Yule Nabii Dennis Tanzania aliyejizolea umaarufu karibuni kwa habari ya kukemea uovu na kutetea haki, anaswa maeneo ya Sinza akiwa na kishori. Hiyo habari itauza haitauza? Ita trend, ita trend. Lakini clip za kuhubiri injili unaona zina trend, hazi trend. Kwa nini? Mawatchers wamelala. Mawatchers wamelala. So kuna mawatchers ambao wamesahau wajibu wao na wenyewe wamejiunga na watu wa kuhukumu, wanahukumu wakati wao walipaswa kuomba. Mimi ni mwanadamu, pamoja kwamba na roho ya Mungu ndani yangu, lakini mwanadamu naweza nikajaribika mahali, nikajaribiwa. Nani anayesimama kuniombea basi? Juzi nilifundisha ni nani atasimama na wewe wakati sasa kabla matatizo hayajaja, nani anayesimama na mimi as a watcher? Tunahitaji watu kama kina Epafra, mtu ambaye kanisa lake mwenyewe alimtambui. Labda nikusomee. Jamaa alikuwa kanisani tu namna anafundisha injili na nini na nini. Hapo mbele akagundua, no, hili sio eneo langu. Kuna eneo mimi natakiwa kusimama. Akaacha madhabahu akaondoka. Kanisa likamsahau kwa sababu aliacha kufundisha. Umefika Wakolosai 1:7. Inasemaje? Kama mlivyofundishwa na Epafra, mjoli wetu mpenzi, aliyemhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. So jamaa alikuwa anafanyaje? Jamaa alikuwa anafundisha. Kazi yake ilikuwa ni kufundisha. Kabla hajajua wajibu wake alikuwa anafundisha kanisani. Anakuja anapiga injili namna hii. Baadaye akagundua kwamba hili eneo na force sio eneo langu. Jamaa akaingia zake Adulam, chimbo kulibeba kanisa. Njoo sasa 4:12 soma. Inasemaje? Hapa ndo namkuta sasa Epafra Ameiva na wameshamsahau, ibidi Paulo aje amtambulishe. Epafra aliye mtu wa kwenu. Yaani washamsahau. Jamani, ibidi awakumbushe huyo Epafra sio mgeni, ni yule yule aliyekuwa kwenu akiwafundisha. Ilibidi Paulo aje awakumbushe, awaambie Epafra mtu aliye wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo. Epafra mtu aliye wa kwenu, ni huyu huyu wa kwenu, huyu sio mwingine, huyu wa kwenu ambaye alikuwa akiwafundishaga hapa mkamsahau. So Epafra mtu aliye wa kwenu, mtumwa wa Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake. Siku ngapi? Zote, akifanya bidii katika maombi kwa ajili yenu. So jamaa akaacha kufundisha, akajikita kwenye nini? Kwenye maombi tu. Lengo ni nini? Ili hapa, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. So vekatole ekrina masatia Epafra mtu aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu, katika maombi, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi ya Mungu. So kuthibitika kwa kanisa kipindi cha Epafra sio kwa sababu wana uwezo wa kushinda uzinzi. Kuna mwamba siku zote anafanya bidii ili watu wathibitike katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. So nikikwama mahali nikamwona mrembo mbele yangu nikavutwa naye, maana yake kuna sehemu wocha amelala. Wocha amelala. So kama wocha amelala, najikuta na mimi nakuwa kama mwanadamu wa kawaida. Vita unaopigana nao mimi sio vita unapigana nao wewe. Mimi nikisimama nikisema uzinzi ni dhambi, huu mkemeo unaenda mbali, sio sawa na wewe. Mimi nikisimama nikisema rushwa ni dhambi, ni mbaya, huu mkemeo unaenda mbali, inaenda national wise. Sio sawa na wewe ukiongea kwenye kaofisi kako pale. So vita yangu mimi ni kubwa. Nani anayesimama kuliombea? Kama Epafra mwenyewe amejitenga ili aliombee kanisa, kama hakuna watu waliojitenga kwa ajili yangu mimi, utegemee siku moja mimi nitaanguka kwenye uzinzi tu, nitaanguka kwenye uasherati tu, nitaanguka kwenye uovu tu siku moja, kwa sababu kama hamna watu wanaoniombea, nini kinaweza kunilinda mimi? Kwa sababu vita yangu mimi ni kubwa, sio sana ya kwako. Kama ili nije nikuhudumie hapa, natenga muda wa kutosha kukaa na Mungu, maana yake uwe na uhakika kuna shetani asiyelala kwa ajili yangu pia anizuie. Nani wa kumzuia shetani? Ni mimi tena? No, ni nani? Watcher. Epafra. Lazima ainuke Epafra katikati yetu, asimame anitaje. Baba, katika jina la Yesu, si wewe uliyemwita Nabii Dennis, si uliyempa ujumbe Nabii Dennis. Kama usipomlinda na mabaya haya, adui atammeza, adui atamuinda. Mwepushe yeye Bwana. Hii sio leo, ni kila siku kwa bidii. Hawa mawatchers wa aina hii hawahitaji nini? Mic. Hawahitaji nini? Platform. Hawahitaji kutambulika. So wewe unaweza ukaja hapo ukatembea kwa ujasiri ukasema Bwana amenishindia. Watcher akikutazama anasema asante Bwana kwa kuwa maombi yangu yamejibiwa. Hahitaji kukuambia hivi usijisifu nimekuombea. No. Epafra brother ambaye alikuwa akifundisha kanisani, baada ya kuona kwamba kuna mambo yako sawa, akaenda kujichimbia. Kanisa likifanyaje? Likamsahau. Ilibidi Paulo aje amtambulishe upya. Akamwambia Epafra mdumu mwenzetu kwa ajili yenu, sio mwingine, ni huyu huyu ambaye tulikuwa naye hapa. Awasalimu, akifanya bidii sana katika maombi, ili kwamba ninyi mpate kusimama katika mapenzi yote ya Mungu. Ukosefu wa upako makanisani sio kwa sababu hakuna wachungaji wenye nguvu ya Mungu, wapo, ila maepafra wamelala, waangalizi wamelala, watchers wamelala. Hivi nikuulize swali moja, umejenga nyumba nzuri, ndani umeweka mali za kutosha, getini pale umeweka mlinzi, alafu mlinzi kazi yake ni kuangalia na kusema kuna hatari, ili polisi waje wadhibiti. Kazi yake si kupigana, ni kutoa taarifa tu. Akalala, nini kinatokea? Mwizi anakuja, anachukua mali za thamani, anaondoka. Polisi hawapo? Wapo. Aliyetakiwa kuwapa taarifa alilala. 13. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli. Yaani jamaa amebeba mikoa. Yaani jamaa mtu mmoja amejitwisha mikoa. Yaani mikoa inaenda sawa kwa sababu ya nani?
Epafra ana mic, ana kanisa, yeye ana nini? Ana eneo lake la siri tu, anafanya bidii kila siku. Mimi nahubiri kila siku hapa, lakini jamaa yeye anafanya bidii kila. So Jumapili tumeachana hapa, Jumatatu mimi napuyanga huko, nakutana majaribu nashinda. Ni kwa sababu gani? Epafra amepiga magoti kule. Jumanne hii hapa mimi niko busy huku, maana nimekutana na warembo kidogo, natamani kuwasalimia. Nikitaka kufanya tu kitu fulani, kuna nguvu inanivaa. Hii nguvu nani anasababisha naifua huko ndani? Epafra. Haya, Epafra amelala. Unamtazama mwanamke namna unasema hivi, Mungu kaumba. Epafra amefanyaje muda huu? Anakoroma. Haujaishia Mungu kaumba, unaenda unasogelea, unaomba namba. Epafra amelala. Unapewa namba, unaweza kuchati, hey hey, how are you? Good good. Nimekuwa tu moyo ukafanya pa. Kwa hiyo mtumishi unasema, kwa hiyo unasemaje? Tuonane. Moyo kufanya pa na kuonana wapi kwa wapi? Tuongee machache. Epafra anakoroma. Mpaka Epafra anashtuka, anasimama namna hii. Shamaliza. Kuna brother wetu mmoja anaitwa Epafra. Kanisa lake mwenyewe halimtambui. Yaani Epafra ni mshirika katika kanisa, lakini kanisa lake halimtambui. Ilibidi mtu mwingine, our brother Apostle Paul, aje amtambulishe mshirika mwenzetu, aseme kaka yetu Epafra mpendwa, mhudumu pamoja na sisi, akiwa sirini huko akituombea. Tafsiri yake ni kwamba mambo yanaenda mjini kwa sababu ya Epafra ambaye ni nani? Ni watcher. Watcher ni nani? Yule ambaye anaona maovu na hanyamaza, anakemea. Kwake mauti haogopi, kwa sababu yeye kuishi kwake ni Kristo. Tunahitaji watu kama kina Epafra, mtu ambaye kanisa lake mwenyewe alimtambui. Labda nikusomee. Jamaa alikuwa kanisani tu namna anafundisha injili na nini na nini. Hapo mbele akagundua, no, hili sio eneo langu. Kuna eneo mimi natakiwa kusimama. Akaacha madhabahu akaondoka. Kanisa likamsahau kwa sababu aliacha kufundisha. Umefika Wakolosai 1:7. Inasemaje? Kama mlivyofundishwa na Epafra, mjoli wetu mpenzi, aliyemhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. So jamaa alikuwa anafanyaje? Jamaa alikuwa anafundisha. Kazi yake ilikuwa ni kufundisha. Kabla hajajua wajibu wake alikuwa anafundisha kanisani. Anakuja anapiga injili namna hii. Baadaye akagundua kwamba hili eneo na force sio eneo langu. Jamaa akaingia zake Adulam, chimbo, kulibeba kanisa. Njoo sasa 4:12 soma. Inasemaje? Hapa ndo namkuta sasa Epafra ameiva na ameshamsahau. Ibidi Paulo aje amtambulishe. Epafra aliye mtu wa kwenu. Yaani washamsahau. Jamaa ilibidi awakumbushe huyo Epafra sio mgeni, ni yule yule aliyekuwa kwenu akiwafundisha. Ilibidi Paulo aje awakumbushe, awaambie Epafra mtu aliye wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo. Epafra mtu aliye wa kwenu ni huyu huyu wa kwenu, huyu sio mwingine, huyu wa kwenu ambaye alikuwa akiwafundishaga hapa mkamsahau. So Epafra mtu aliye wa kwenu, mtumwa wa Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake. Siku ngapi? Zote, akifanya bidii katika maombi kwa ajili yenu. So jamaa akaacha kufundisha, akajikita kwenye nini? Kwenye maombi tu. Lengo ni nini? Ili hapa, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. So vekatole ekrena masatia. Epafra mtu aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu, katika maombi, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi ya Mungu. So kuthibitika kwa kanisa kipindi cha Epafra sio kwa sababu wana uwezo wa kushinda uzinzi. Kuna mwamba siku zote anafanya bidii ili watu wathibitike katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. So nikikwama mahali nikamwona mrembo mbele yangu nikavutwa naye, maana yake kuna sehemu wocha amelala. Wocha amelala. So kama wocha amelala, najikuta na mimi nakuwa kama mwanadamu wa kawaida. Vita unaopigana nao mimi sio vita unapigana nao wewe. Mimi nikisimama nikisema uzinzi ni dhambi, huu mkemeo unaenda mbali, sio sawa na wewe. Mimi nikisimama nikisema rushwa ni dhambi, ni mbaya, huu mkemeo unaenda mbali, inaenda national wise. Sio sawa na wewe ukiongea kwenye kaofisi kako pale. So vita yangu mimi ni kubwa. Nani anayesimama kuliombea? Kama Epafra mwenyewe amejitenga ili aliombee kanisa, kama hakuna watu waliojitenga kwa ajili yangu mimi, utegemee siku moja mimi nitaanguka kwenye uzinzi tu, nitaanguka kwenye uasherati tu, nitaanguka kwenye uovu tu siku moja, kwa sababu kama hamna watu wanaoniombea, nini kinaweza kunilinda mimi? Kwa sababu vita yangu mimi ni kubwa, sio sana ya kwako.
Kama ili nije nikuhudumie hapa, natenga muda wa kutosha kukaa na Mungu. Maana yake uwe na uhakika kuna mtu shetani asiyelala kwa ajili yangu pia anizuie. Nani wa kumzuia shetani? Ni mimi tena? No, ni nani? Watcher. Epafra. Lazima ainuke Epafra katikati yetu. Asimame anitaje. Baba, katika jina la Yesu. Si wewe uliyemwita Nabii Dennis, si uliyempa ujumbe Nabii Dennis. Kama usipomlinda na mabaya haya, adui atammeza, adui atamuinda. Mwepushe Bwana. Hii sio leo, ni kila siku kwa bidii. Hawa mawatchers wa aina hii hawahitaji nini? Mic. Hawahitaji nini? Platform. Hawahitaji kutambulika. So wewe unaweza ukaja hapo ukatembea kwa ujasiri ukasema Bwana amenishindia. Watcher akikutazama anasema asante Bwana kwa kuwa maombi yangu yamejibiwa. Hahitaji kukuambia hivi usijisifu nimekuombea. No. Epafra brother ambaye alikuwa akifundisha kanisani, baada ya kuona kwamba kuna mambo yako sawa, akaenda kujichimbia. Kanisa likifanyaje? Likamsahau. Ilibidi Paulo aje amtambulishe upya. Akamwambia Epafra mdumu mwenzetu kwa ajili yenu. Sio mwingine, ni huyu huyu ambaye tulikuwa naye hapa. Awasalimu. Akifanya bidii sana katika maombi ili kwamba ninyi mpate kusimama katika mapenzi yote ya Mungu. Ukosefu wa upako makanisani sio kwa sababu hakuna wachungaji wenye nguvu ya Mungu, wapo, ila maepafra wamelala, waangalizi wamelala, watchers wamelala. Hivi nikuulize swali moja, umejenga nyumba nzuri, ndani umeweka mali za kutosha, getini pale umeweka mlinzi, alafu mlinzi kazi yake ni kuangalia na kusema kuna hatari, ili polisi waje wadhibiti. Kazi yake Yesu kupigana ni kutoa taarifa tu. Akalala. Nini kinatokea? Mwizi anakuja, anachukua mali za thamani, anaondoka. Polisi hawapo? Wapo. Aliyetakiwa kuwapa taarifa alilala. Mnanielewa vizuri kanisa? Okay. 13. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hieropoli. Yaani jamaa amebeba mikoa. Yaani jamaa mtu mmoja amejitwisha mikoa. Yaani mikoa inaenda sawa kwa sababu ya nani? Epafra. Ana mic? Ana kanisa? Yeye ana nini? Ana eneo lake la siri tu. Anafanya bidii kila siku. Mimi nahubiri kila siku hapa. Lakini jamaa yeye anafanya bidii kila. So Jumapili tumeachana hapa. Jumatatu mimi napoyanga huko. Nakutana majaribu na shinda. Ni kwa sababu gani? Epafra amepiga magoti kule. Jumanne hii hapa mimi niko busy huku. Maana nimekutana na warembo kidogo natamani kuwasalimia. Nikitaka kufanya tu kitu fulani, kuna nguvu inanivaa. Hii nguvu nani anasababisha naifua huko ndani? Epafra. Haya, Epafra amelala. Unamtazama mwanamke namna unasema hivi, Mungu kaumba. Epafra amefanyaje muda huu? Anakoroma. Haujaishia Mungu kaumba. Unaenda unasogelea unaomba namba. Epafra amelala. Unapewa namba unaweza kuchati, hey hey, how are you? Good good. Nimekuwa tu moyo ukafanya pa. Kwa hiyo mtumishi unasema, kwa hiyo unasemaje? Tuonane. Moyo kufanya pa na kuonana wapi kwa wapi? Tuongee machache. Epafra anakoroma. Mpaka Epafra anashtuka anasimama namna hii. Shamaliza. Nguvu ya Mungu imeondoka. Skendo hii hapa. Malisa anaanza. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa namkubali baba na kumheshimu kote kule, sikutegemea. Kwanza hata hafanani. Lakini umesahau kwamba si kwamba nimetaka, ila Epafra Amelala.
amelala.
Haleluya. Tuko pamoja? Huyo ni nani? Mtu mmoja tu. Hebu waza tu, huyo ni mtu mmoja anaitwaye mwangalizi. Jukumu la mtu mmoja ambalo linaweza kusababisha madhara makubwa kwenye kanisa. Mnatamani tuhubiri mahubiri mazito yenye utukufu wa Mungu, tuyatoe wapi? Tuyatoe wapi? Ili mimi nije nikuhubirie hapa, lazima niwe na uhakika mifukoni nina hela, familia iko vizuri, Maisha yangu yanaenda vizuri, ndio nipate ujasiri. Ni ngumu kuja kusema hivi, Bwana akupe fedha, alafu akatoa naongea hivi, mimi mwenyewe na madeni. Kuna watu nimewaambia nikimaliza tu ibada nawatumia hela yenu. Maana yake ni kwamba navizia nini? Sadaka. Alafu nipate ujasiri wa kukufundisha habari za uchumi, nazitoa wapi mimi? So wote kwenye eneo la uchumi akilala, na mimi huku nimelala. Na mimi nawaambieni ukweli. Kama Wakristo msipokuwa makini kuwatunza watumishi wenu, niaminini mimi hata kama watumishi ndio watawaambia, mimi nitawaambia tutapewa hela na makahaba na tutakataa. Namba yangu imezagaa huko. Mwamala ukiingia napiga simu kuuliza, "Aisee unafanya shughuli gani?" Nauliza. Kuna kahaba ameniona akasema huyu mtu anafundisha sana watu kuhusu kuamka amka injili huyu. Katika jina la Yesu, anawafundisha katika jina la Yesu yake. Mimi natoa sadaka yangu ya ukahaba, akitumia tu nguvu inyonywe. Epafra amelala, sadaka hii hapa mimi 200,000. Ngoja nikatafute kiatu kidogo. Naenda kutafuta kiatu, nanunua kiatu naweka mguuni. Kila nikitembea hivi, maneno anasemaje? Kila atakapokuwa anatumia hela yangu, nguvu inanyonywa. Nakuja hapa naisha tu kuwachekesha, jamani uchawi upo. Jamani uchawi upo. Mpaka bado imeisha. Uchawi? Cha maana nilichofundisha? Uchawi upo. Hamna cha maana. Kumbe sadaka niliyopewa imemeza upako. Asubuhi Roho Mungu akanifundisha ni watumishi wangapi walikuwa na bidii sana, walianza kwa nguvu, mkapata picha ya mbali, mkisema pengine Kulola ndo huyu hapa. Leo hii wamepotea, hawasikiki tena. Kwa nini? Wamemezwa na mji, wamemezwa na dunia. So yuko kasi naye anakimbiza na dunia, naye anataka amiliki gari nzuri la kifahari, naye akae na viongozi wakuu, naye aongee na watu wakuu wa nchi. So injili ya kweli imepotea. Kwa nini imepotea? Amemezwa na mfumo. Tufundishaje sasa? Mfumo ukikumeza ndugu yangu huwezi kufurukuta. Siku moja Roho Mungu akaniambia utakapomuona mtumishi wa Mungu yoyote kwenye picha pamoja na mwanasiasa, hesabu kabisa ufalme umepoteza mtu. Utakapoona siku moja tu mwanasiasa yuko pamoja kwenye picha na mtumishi wa Mungu, hesabu ufalme umepoteza mtu. Kwa sababu nguvu ya kisiasa ni kubwa kuliko nguvu ya mtu mmoja as a person kwenye eneo la ushawishi. Mimi naweza nikaitwa na viongozi wa kisiasa niongee nao mambo makubwa kwa shauri, lakini hiyo haiwafanyi wao, hainifanyi mimi na nguvu kuzidi wao. Mwisho wa siku, na mwenye kauli ya mwisho kwenye eneo lilojenga kanisa ni nani? Ni serikali, si ndio? Mwenye kibali cha mimi kuhubiri kutohubiri ni nani? Ni serikali. So ukiwakaribisha karibu yako, automatic wanakumezesha nini? Mifumo yao. Na ndio maana hamuoni watumishi wenu wakikemea maovu, kwa sababu wamemezwa na mfumo. Nyie mnashangaa, jamani, mbona mtumishi wa Mungu huyu alikuwa tu mzuri, kwani asikemee maovu? Anakemeaje maovu wakati sadaka alionayo inatoka kwa wanasiasa? Na hao ndio wanamwezesha injili kwenda. Leo hii unataka asimame aseme hivi, jamani, teteni haki. Anahubirije, anawezaje? Kwa sababu kuna mawatchers kwenye eneo la uchumi wamelala. Siku moja kwenye mikiki mikiki ya kwenda kugombea gombea hapa, niko Dodoma Morena pale hotelini, anakuja katibu, sio ni katibu, sio ni msaidizi wa mheshimiwa fulani, kipindi kwa waziri, anaambia mzee, milioni 20 hizi hapa. Jamaa anataka tumfanyie mpango apite. Kwenye show bunge hana shida, atapita kule juu, asiachwe jina lake. Mzigo huu hapa, hela naitamani. Huku mtandao Mungu anambia hamna, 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 usikubali. Hela naitamani, milioni 20 naitamani. Na yeye kabisa jamaa hajafungua, naona kabisa kibegi hiki hapa, naambia mheshimiwa kwenye gari hapo, kikubali tu. Tunaweka sawa. Hela sitamani. Naitamani. Lakini tayari na hii akili. Leo kufundisha mpaka sema enzi za zamani. Enzi za zamani, watu wa Mungu, mimi nawaambieni ukweli. Wafalme walikuwa wanapanga foleni kwenda kwa manabii. Wafalme wananyenyekea kwenda kwa manabii kusikiliza manabii wanasemaje. Leo hii manabii wanapigania usiku na mchana kupata nafasi ya kuongea na nani? Na wafalme. So mambo yamekuwa vice versa. Wafalme walikuwa wanakimbilia kutafuta nafasi ya kuongea na manabii wasikie mbingu zinasemaje. Leo hii watumishi tumekuwa machawa. Kazi ni kuwasifia tu wafalme, watawala. Hata kama tunaona kuna maovu yanatendeka, tunawasifia tu. Tutafuta nini? Platform, watutambue. Alafu unategemea kesho uwe na ujasiri wa kukemea rushwa, unapata wapi? Mtu ana ujasiri wa kutokea mbele yako na kusema hivi, mimi namshukuru Mungu ameniweka hapa. Ni mwanasiasa. Namshukuru Mungu ameniweka hapa. Na babangu akiroho ni fulani na fulani na fulani. Lakini huyo Mungu anayemshukuru kumweka pale hamruhusu kukemea maovu. Lazima ujiulize ni Mungu gani huyo? Kama Mungu amekuwa kijana nafasi, anakuzuiaje kukemea maovu?
Huwezi kupinga mfumo uliokubeba ukiwa katika mfumo, never. Hii usisahau. Siku ukimwona Prophet Dennis kwenye picha na mwanasiasa, elewa ufalme wa Mungu umefanyaje? Umepoteza. Kwa sababu mpaka napiga picha na mwanasiasa, kuna vitu amenielewa, kuna vitu nimemuelewa. Yule hawezi kuja huku kwa sababu akija huku kuna sehemu tutamuona, kwenye siasa zake tutamuona. So automatically mimi nijiadjust kufanana naye. Na ndio maana sasa msitegemee kuona wachungaji wenu wakikemea maovu katika nchi, hali ya kuwa wao wanawaombea hao wanaoyafanya hayo maovu. Okay. Jukumu lingine ile hapa la nani? La watcher, mwangalizi. Jukumu lake lingine ile hapa. Kuna waangalizi kwenye eneo moja tu, kuwasemea watumishi wa Mungu. Yeye ni mwangalizi kwenye eneo la prophet, anasikika hivi na kwenye Facebook anasikika, kwenye Instagram anasikika, kwenye TikTok anasikika, hivi kwenye redio amefika. Yaani kazi yake ni kuhakikisha tu injili yako inazungumzwa mahali. Unasikia mtu anakuambia, mtumishi, fanya namna basi uende redioni. Nini kinamsukuma? Ndio jukumu lake, ni watcher kwenye eneo hilo. Amen. Ni jukumu lake kwenye eneo hilo kuhakikisha unasikika. Na vijana wangu wako hapa, wako busy wanajifanya wananipenda, lakini hata kushare mafundisho yangu kwa mbinde sana, mpaka ongeka kitu fulani ambacho kamemfariji na yeye ndo atashare. Alafu na yeye anakuambia na yeye ni mhubiri wa injili na Prophet Dennis pamoja na Kristo, lakini kwenye page yake kushare mafundisho ni kwa mbinde sana. Alafu tunataka tuhubiri injili ifike mbali. Never. So kuna watcher kazi yao ni kuhakikisha anakusema mazuri kwa watu. Kuna watcher ambaye hujai kumtendea muujiza, hujai kumuombea akafanikiwa, lakini hanyamazi kukutaja kwa watu wengine. Njoo uombewe, njoo uombewe na prophet, prophet atakuombea. Yeye muulize, wewe umeombewa ukapata nini? Hana, lakini anatamani uje uombewe. So ana imani na mtumishi wake kwamba akikuombea umepenya. Wewe wapi wananitaja? Mwaka mzima tuko hapa, umeshindwa kuleta kondoo mmoja mwaka mzima. Kuleta mtu mmoja tu umeshindwa. Na wewe unasema Bwana ukija na mimi nivike taji. Taji gani? Umefanya kazi gani? Uhuni tu. Huna kazi yoyote uliyofanya kanisani. Ni uhuni tu, kujazana jazana tu hapa, hamna cha maana chochote unachokifanya. Injili huhubiri mtaani wala hufanyi chochote. Kazi yako ni nini sasa? Kuangalia tu YouTube nani anasema nini, huna cha maana chochote. Lakini nenda kwa watumishi wa Mungu wengine, anatoa clip imesambaa kila sehemu. Unadhani Pastor Chris anapost kitu? Hapost kitu. Iberejo anapost kitu. Kuna watu wamejitwika majukumu hawalipwi. Kazi ni moja tu, anashare mafundisho, anashare huko na huko, anashare huko, anashare huko, anashare huko. Hataki kujua nani anasikiliza, yeye anashare tu. Na yeye huyo ni nani? Ni watcher kwenye eneo la kusambaza injili. Kumbuka kazi ya watcher ni kuona hatari na kukemea, au ni kuona jambo liko sawa na kuliweka sawa. Ezekieli 3:17 umefika? Inasema hivi, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israel, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Elewa neno hili, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwenye nini? Kwenye? So ni sana kusema hivi, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwenye nchi ya Tanzania. So kazi yako ni nini hiyo hapo? Anasemaje? Soma. Basi. So kazi ya mlinzi ni kusikia kutoka kwa Mungu. Akisikia anafanyaje? Anaenda kusema sehemu walioambiwa kalinde. So Tanzania hapa kuna mawatchers, lakini tuko hivi tulivyo leo kwa sema watchers wamelala. Watcher anakoroma saa hii. Watcher anaona mtumishi wa Mungu ana injili ya kweli, anaisikia injili ya kweli, lakini moyo wa kusupport injili hana. Mtu na milioni 20 kwenye akaunti yake, lakini ikitokea Prophet ametangaza sadaka hata ya kuombea nchi, anatoa shilingi 10,000, 20,000, na anapiga na simu, mtumishi umepokea? Ana milioni ngapi? 20. Lakini wakati huo huo akiambiwa kuna safari ya kwenda Israel, anatoa yote kwenda Israel, lakini kusimama na nchi kuiombea hana time. Naye ni watcher aliyelala, amesema majukumu yake. Sijiulize, anasema mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi, sio nimewaweka. Listen, sio nimewaweka, nimekuweka. So mwanadamu anaweza akawa mlinzi wa nchi nzima. Epafra amejitwisha mikoa kadhaa, anaibeba mikoa, lakini Mungu anasema nimekuweka kuwa mlinzi wa nini?
Wa nyumba ya Israel. So nyumba nzima ya Israel maana yake nchi nzima ya Israel. Mlinzi ni mtu mmoja tu amewekwa hapo. So kila mfalme alikuwa anatakiwa wawasiliane na watcher. Kwa sababu watcher anasikia kutoka Mungu, anaambia mfalme, mbingu zinasema 1 2 3. Mwewe kujiuliza kama Yusufu asingeota ndoto kwamba miaka 7 ya njaa, miaka 7 mavuno, nchi ingepita kwenye ukame hatari kiasi gani? Mwewe kuwaza. Hebu waza Yusufu kijana mdogo tu miaka 17, kijana mdogo anaoteshwa ndoto kwamba nchi itapita kwenye ukame wa njaa miaka 7. Hebu niambie, angelala? Ni watcher angelala miaka 7 ya njaa. Hivi unajua njaa siku 2 wewe? Unajua njaa siku moja nzima? Njaa ya siku 3 unaijua wewe? Ashumza njaa ya miaka 7 imetokana na mtu mmoja tu anaitwa nani? Yusufu alilala. Watcher anatakiwa kupokea habari, network hazikamati. Mungu anakusemesha Dennis, tarehe 25 kuna vifo vingi, niko na shughuli sehemu, kazi ni moja tu, romance tu. Mungu anasemesha, kemea, niko busy. Umati wa watu nakufa kwa sababu ya mzembe mmoja ambaye alilala wakati Mungu anatuma salamu. Wewe kuwaza hicho kitu. Niko busy na napeana matano na wanasiasa, mbingu zinasemesha, kemea, mauti yako mbele, watu wanakufa, waambie niko busy. Nawaambia tu vipi unashinda mwaka huu, toa sadaka hapo nikufanyie maombi ushinde. Mungu anasemesha, network nimezima. So watcher kilala, nchi imelala. Watcher kilala, hasara kwa taifa. Watcher kilala, sauti ya Mungu inazimwa. Mungu hawezi kusema na taifa zima, Mungu anasema na watcher. Watcher anaileta sauti ya Mungu kwenye taifa. Sio mnaelewa? Nyinyi mnadhani kuna ushwari saa hizi? Mnaona kuna ushwari kwa sababu hamna mambo mengi, mnaona kuna utulivu. No, mawatchers wanaelewa, mataarifa yanaendelea kumiminwa huku namna hii. Lakini mawatchers wengine wamelala. Unapasa sauti wenyewe kwa wenyewe tunasumbuana. Huyu anasema Mungu amesema ni huyu, huyu anasema Mungu amesema ni huyu. Na ukijisahau kwenye nafasi yako kama watcher, utageuzwa kuwa mwanaharakati. Mimi nakwambia ukweli. Yaani kama Mungu amekuita wewe watcher, mwangalizi, unuse hatari ukemee. Ukajisahau, unakuwa mwanaharakati. Unaanza kuwa mwanaharakati na wewe umepoteza nafasi yako kama watcher. Kuwa makini, kama ni mtumishi wa Mungu simama kwenye nafasi yako. Umeitwa kama mwangalizi, simama kama mwangalizi. Umeitwa kama watcher, simama kama watcher. Usipokuwa makini unageuka kutoka kwenye watcher kuwa nani? Mwanaharakati. Na wewe unaanza kuposti mambo ya siasa muda wote tu, unasahau jukumu lako, unasahau injili. Ukipata nafasi unaongelea siasa tu, siasa tu. Ufalme umesahau habari zake. Watu wanaanza kukutoa kwenye ufalme wa Mungu na kuweka kwenye usiasa, usiasa huko. Kwa sababu gani? Umesahau wajibu wako.